Bwana Yesu tena kwa makofi na vigelegele. Sijaona jinsi unamshangilia, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Clap your hands for Jesus.
Sifa kwa Bwana.
Glory to God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ndiyo, nina moyo wa shukurani mbele za Mungu
I have a heart of appreciation to God
kwa ulinzi wake ambao anaendelea kuzidisha maishani mwetu.
for His protection in our lives.
Kulala na kuamka ni mapenzi yake.
Sleeping and waking up is His by His grace.
Tulikuwa tunapigwa na flu,
We were attacked by flu,
lakini Mungu amekina
but God is still manifesting,
na tungaliki tunasimama kwa ajili ya jina lake.
and we're still standing for His name.
Tumshangilie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Give a hand of applause to Jesus.
Amen, amen. Naenda kushukuru mchungaji pamoja na baraza kutupea tena nafasi ya leo.
Amen. I will thank the pastor and the leadership for giving me the opportunity.
Acha Mungu awabariki.
May God bless you.
Acha nikushukuru na wewe ambaye umeacha yote.
Let me thank you also who left everything.
Mungu tunayemtumikia
The Lord God we are serving,
akujibu mahitaji yako.
may He answer your prayers.
Nitaenda kushukuru kidogo kabla tuende kwa neno.
We're going to appreciate God before we go to the Word.
Ninamtukuza Mwenyezi Mungu kwa sababu wiki iliyopita tumesafiri
I thank God a lot because last week Sunday we traveled,
na safari ya barabara ina mashaka mashaka,
and the journey on the road has a lot of issues.
lakini pamoja na Mungu hatutatua msalaba, ni lazima tufanye yaliyo mapenzi yake.
But with the Lord, we cannot put the cross down. We have to fulfill His will.
Tumeondoka Zeerust mpaka Wolmaransstad,
We left Zeerust, went to Wolmaransstad.
tukarejea salama.
We went well and we came back well.
Hata na jioni nimeimba kabisa, tulipokuwa tukirudia
In the evening on our return, I sang a lot.
niliimba na sikuchoka.
I sang and I did not get tired.
Mungu alinifanya kuwa radio ya Mugari,
And the Lord made me a singer in the car.
na hata tulipofika nikasema kumbe naweza nikaimba hata saa 3 na 6, sauti haitaenda.
Even when we arrived, I said I can sing for 3 hours.
Ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa nguvu zangu, hapana.
It's by the grace of God, not by my power.
Haraka tusimame kwa usomi wa neno la Mungu.
Quickly, we are going to be on our feet.
Tushike Biblia zetu,
Let's hold our Bible.
tusimame kanisa. Watu bado hawajasimama na kusubiria tusimame. Tutafungua vitabu vyetu katika Mwanzo 22 na mstari wa 2.
We'll read from the book of Genesis chapter 22 verse 2.
Kiingereza nitaanza alafu nitamaliza kwa Kiswahili.
English will start and Swahili will follow. Genesis chapter 22 verse 2 says, in the name of Jesus.
Amen.
He said, take your son, your only son Isaac, and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. Amen.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakaokuambia. Amen.
Amen.
Tunaweza tukachukua nafasi zetu.
May we take our seats.
Mpendo uliye mahali hapa asubuhi ya leo,
Beloved that is here this morning,
nimekuja na ujumbe ambao unasema
I have come with a message that says,
ruhusu jaribio la Mungu
allow the test of God do work for you to please Him.
lifanye kazi ili umupendeze Mungu. Amen, amen.
Hallelujah.
Ruhusu upimwe na Mungu
Allow to the test of God so that at the end
ili kwa mwisho wa safari ubaki katika mapenzi ya Mungu.
you shall remain in the will of God.
Amen, amen.
Amen.
Watu wengi wanamwamini Mungu wakati wana vingi.
Many people trust and love God when they have many or much.
Watu wengi wanampenda Mungu wakati majibu yanakuja.
Many, they love God when the answers are given.
Lakini leo nimekuja kukuambia ya kwamba uruhusu kipimo cha Mungu kifanye kazi
But I've come to tell you, allow the test of God
ili upate kumtumikia Mungu katika muda unaofaa,
so that you can serve God In the good times and the bad times also.
na muda usiofaa. Amen, amen.
Hallelujah.
Mahali ambapo tumesoma, unapoanza juu, maandiko yananiambia aseme Bwana Mungu akamjaribu Ibrahimu.
Where we read, when you start from up, the scripture says that God tested Abraham.
Amen, amen.
Hallelujah.
Akamuita Ibrahimu, akasema mimi hapa Bwana.
He said, Abraham, and he said, here I am, God.
Na Bwana Mungu akaongezea kusema
And the Lord said to him,
aseme umchukue mwanao wa pekee
take your only son
unayempenda Isaka, uende naye katika nchi ya Moria
that you love, Isaac, go with him into the land of Moriah
na utamteketeza kama sadaka
and offer him as a burnt offering
katika mlima nitakao kuruhusu.
in the mountains that I shall tell you.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ninapotizama maisha ya Ibrahimu,
When I look at the life of Abraham,
nimegundua ya kwamba jina ya kubeba baba wa imani
I discover that to carry the name of the father of faith,
ilimstahili kwa sababu
it is worthy because he believed God
alimwamini Mungu hata mbele ya jaribu ya nguvu.
even in the presence of a toughest test.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Mkristo mwenzangu wa leo,
Beloved, today,
yawezekana ile sauti inaweza kujia
it's possible that that kind of voice can come,
na unaanza kemea kwa jina la Yesu, hii ni pepo ya mauti.
and you can start now to rebuke in the name of Jesus to say the spirit of death.
Nimekuja nikuambie kama Mungu anatumikaka kuliko akili zetu.
I've come to tell you that God works more than our mind.
Njia za Mungu hazifanani na zetu.
God's ways are not like ours.
Si kwamba Ibrahimu hakumpenda Mungu,
It's not like Abraham did not love God.
lakini Mungu alitaka alete hiki kipimo
But God wanted to bring this kind of tests to see if Abraham will remain standing.
ili aone kwamba Ibrahimu atasimama. Amen, amen.
Hallelujah.
Ahadi ama muujiza ambao aliyengua kwa miaka mingi.
The miracle that he waited for a long time,
Amen, amen. Mtoto wa uzeeni
a child in the old age is coming,
anafika na Mungu anakuambia hii baraka ni yangu, sio yako.
and God is saying, this blessing is mine and not yours.
Utajikomporte namna gani?
How will you behave?
Nampenda Ibrahimu, aliruhusu kipimo cha Mungu.
I love Abraham. He allowed the test of God.
Alimwambia Bwana, mimi hapa ninasimama kwa zamu kwa muda kama na huu, ili nione nini ambayo utanielekeza.
And he said to the Lord, here I am. I am standing on duty at this time so that I can see what you will do.
Amen, amen.
Hallelujah.
Maisha yetu tunayoyaishi kila leo,
The life we live every day,
tunaishi katika jaribio la Mungu.
we are living in the test of God.
Amen, amen.
Amen.
Kuna jaribio la shetani ndiyo,
There is a test from the enemy, yes.
kuna jaribio ya wanadamu, lakini leo nimekuja kukuambia ya kwamba jaribio iliyo kubwa ni jaribio ya Mungu wa mbinguni, maana ni darasa ambayo huwezi ukakwepa, ni darasa ambayo huwezi ukafunga aseme tu viishe.
There is a test from human being, yes. But today I came to tell you that a greatest test is the test of God. Because that is a class that you cannot run away from. Is a class that you cannot fast for it to end.
Amen, amen. Amen, amen.
Hallelujah.
Mungu anapoamuru upitie jangwa,
When God allows you to go through wilderness,
anaruhusu upite kwa darasa hile
He allows you to go through that kind of class so that you can learn something.
ili ujifunze jambo. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Napenda andiko ambayo inasema ya kwamba
I love the scripture that says that I have learned to be, I have learned to lack and I have learned to have plenty.
nimejifunza kuziliwa na kufanyikiwa. Hayo ndiyo maisha ya Mkristo wa kweli.
That is the life of a true believer.
Kama utakuwa Mkristo wa kutaka vitu vikuwe sawa kila leo,
If you be a believer who always wish things to be okay,
utakutana ya kwamba mapenzi ya Mungu umeiacha
you will discover that you have left the will of God and you are going through the doors of witches.
na umeendea mlango ya wafumu. Nimekuja kuambia mpendo aliye mahali hapa leo,
I have come to tell you, beloved, is here.
ruhusu darasa ya Mungu ifanye kazi.
Allow the class of God to work in your life.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ibrahimu alipopata ujumbe huu,
When Abraham received this message, the scripture says
maandiko yananiambia aseme akaamuka asubuhi na mapema, akaandaa kuni ambazo zitateketeza
that he woke up in the morning Prepared the woods that will burn the offering.
Akachukua na ile punda ambayo itampeleka,
And he also took the donkey that will carry the offering.
akambeba Isaka pamoja na watumishi wake wawili,
And he also took Isaac together with his two servants.
wakaelekea mahali ambapo Mungu anataka watimize yaliyo mapenzi yake.
They went to the place that God wants them to fulfill the promise.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Mungu atadhihirisha upendo wake kwetu
God will manifest his love unto us by testing us, church.
kwa kutupima kanisa. Hakuna imani kukomaa bila kipimo.
There is no growing of faith without tests.
Hakuna ushuhuda bila kupitia majaribu.
There is no testimony without a test.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ibrahimu hakumwamsha Sarai mke wake.
Abraham did not awaken his wife Sarah.
Amen, amen. Nilikuja kukuambia kitu kimoja.
I came to tell you something.
Tumepokea wokovu wa kipekee.
We received salvation personally.
Amen, amen.
Amen.
Wokovu ambao tunaubeba
The salvation we are carrying is unique.
ni wa kipekee sana. Kazi ambazo unazifanya zinahesabiwa kwa nafasi yako.
The work you do, they are being counted on your behalf.
Hakuna mwenye atavuna kwenye yeye hakupanda hapa.
Nobody is going to reap where they did not sow.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Na alipoamka alijua kwamba hii kipimo ni yangu na Mungu.
And when he woke up, he knew that this is my test with God.
Nikimwamsha Sara saizi
If I will awaken Sarah now, it's going to destroy the plan of God.
ataharibu mpango wa Mungu. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Watu wengi wanashindwa kumtii Mungu asubuhi na mapema.
Many people fail to obey God in the morning.
Ibrahimu hakungoja jioni ama mchana
Abraham did not wait evening for him to obey the voice of God.
ili atii iliyo kauli ya Mungu. Lakini aliposikia kwamba ni Mungu ndiye anayesema,
But when he heard that is God who is speaking,
haijalishi kama ni kumteketeza Isaka,
it doesn't matter if it's to destroy Isaac, I will stand on the side of God and do the will of God.
mimi nitasimama upande wa Mungu na nitende yaliyo mapenzi ya Mungu. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Watu wengi wanashindwa kama na hivyo.
Many people are failing in this area.
Bwana anakusubiria kwamba ujibu kwa wito wako leo asubuhi,
God is waiting for you to answer in your calling this morning.
lakini wewe unasema muda sio sasa, ningaliki na wakati wa kutumia dunia.
But you say it is not time yet. I still have time to spend in the world.
Nimekuja kuambia upendo uliye mahali hapa ya kwamba muda ni leo, ni asubuhi, njoo utampendeza Mungu.
I come to tell you, beloved, here, that the time is now. It is in the morning that you have to please the Lord.
Ni asubuhi, njoo utatii yaliyo mapenzi ya Mungu.
It is in the morning you will obey the will of God.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Watu wengi wanatania sana
Many people are joking
na wanachukua kama kazi ya Mungu ni mchezo.
and they think the work of God is a play game.
Akili kia kuambia mpendo aliye mahali hapa, jifunze kwa Ibrahimu.
But I came to tell you, beloved, here, learn from Abraham.
Ibrahimu alijua siri ya kuamka asubuhi na mapema na kwenda mbele za Mungu.
Abraham knew the secret of waking up in the morning and go in the presence of God.
Unapogundua hii siri ya kuamka asubuhi na mapema,
When you discover the secret of waking up in the morning,
una uwezo wa kubadilisha journée ambayo walilaani
you can change the day that was cursed and become a blessed day because only you learn how to obey God in the morning.
inakuwa journée ya baraka kwa maisha yako, kwa sababu tu umejifunza namna gani ya kutii asubuhi na mapema. Amen, amen.
Hallelujah.
Maandiko yananiambia aseme walipoondoka wakielekea nchi ya Moria,
The scripture tells me that when they left going to Moriah,
ilipofika siku ya tatu, Ibrahimu akainuka akaona ngambo ya mbali kule, akamwambia watumishi wake, mukae hapa,
when it was on the third day, Abraham woke up and he saw from afar, and he said to his servants that he remain here.
tunaenda tukienda abudu huko na mwanangu.
I'm going to worship God with my son.
Amen, amen.
Hallelujah.
Katika muda mgumu wa maisha yako,
At the tough time in your life,
muda ambao unajua kwamba naenda kumaliza maisha ya mtoto wangu juu ya Mungu,
the time that you know I'm going to finish my son's life,
lakini roho ya maabudu ingaliki maisha yako, roho ya kutambua nafasi ya Mungu ikingaliki.
but the spirit of worship is still in you. The spirit of acknowledging the place of God is still in you.
Amen, amen.
Hallelujah.
Wakristo wa hizi siku wanapenda unabii sana.
Many believers, they love prophecy.
Amen, amen.
Hallelujah.
Unapenda unabii sio vibaya, Kuna siku utaenda kwa nabii
It's It's not wrong. There is a day you will go to a prophet and will tell you you are not waking up tomorrow.
anakuambia utalamuka kesho. Amen, amen.
Hallelujah.
Utajiuliza nilienda fanya nini?
You will ask yourself, what did I go to do there?
Nilikuwa sawa yangu, sauti inatoka aseme kesho sio yangu.
I was fine. But this voice that has come, that tomorrow is not mine.
Je, utapata nguvu ya kuabudu siku ya pili hapa
Are you going to be able to worship on Tuesday?
ama homa itapanda?
Or you are going to have fever?
Amen, amen.
Amen.
Ibrahimu anasema tunaenda huko twende kumwabudu Mungu wa mbinguni.
Abraham said, we are going there to worship God.
Na Mungu anampima Ibrahimu, anasema mbona huyu ni mwabudu halisi?
And God is testing Abraham. And he's saying this one is a true worshiper.
Anaelewa kwamba saa imefika ambao Bwana anawatafuta waabudio halisi watakao mwabudu yeye katika roho na kweli.
He understands that it's time that God is looking for true worshipers who will worship him in spirit and truth.
Amen, amen. Ni nani ambaye ataabudu wakati vitu vinakatala?
Hallelujah. Who will worship when things are tough?
Nani ataliita jina la Mungu wakati wanakutupia vitu nje au unapokwenda?
Who will call on the name of God when they are throwing your things outside?
Wakati vita inaingia muinchi, unakimbia hujui kwenye utaenda.
When battles and war are coming into the land, you don't know where to go.
Ni nani ambaye atalitaja jina la Bwana?
Who will proclaim the name of the Lord?
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Napenda hii andiko ambayo inasema hatutaogopa ijapotikisika nchi, hatutaogopa ijapotikisika milima moyoni mwa bahari.
I love the scripture that says that you will not fear. Even though the earth is shaken, we will not fear. Even though the mountains shake under the sea,
Kanisa sio wakati ya kujaza mashaka, ni wakati ya kuinua imani.
it is not time to worry or to doubt. This is the time to lift up your faith.
Kuna ingine mateso ambayo tunayapitia ni darasa la Mungu, sio shetani.
There are other suffering we go through. Is the class of God and not the devil.
Amen, amen.
Amen.
Umuulize tu Mungu hivi ni kwamba ni wewe.
Just ask God, this which I am doing is you.
Kama ni mapenzi yako Bwana, sifa zinaowe Bwana wa kazi.
If it's your will, oh God, I want you to do the work, Lord.
Amen, amen.
Amen.
Ibrahimu aliruhusu darasa
Abraham allowed the class
ya jaribio ifanye kazi,
for his test to take place.
na walipoondoka pamoja na Isaka,
And he went out, when he went out with his son,
maandiko yananiambia aseme akamtwika Isaka makuni,
the scripture says that he made Isaac to carry the wood,
na yeye akapeleka moto pamoja na kisu.
and he carried the knife and the fire.
Maana kawaida ya kwamba kunapokuwa sadaka ya kuteketezwa,
Because when there is a burnt offering,
ilihitajika kuwe kondoo ambao mtapeleka ende itolewe sadaka.
there should be a sheep that will be carried to be offered.
Sasa Isaka hajui kama yeye ndio sadaka ambayo Mungu amelomba.
Now, Isaac does not understand that he is the sheep to be offered.
Anaenda na baba mwenye ako na maono,
He's going with the father with a vision, but he does not understand the vision.
lakini yeye haelewi maono. Nimekuja kuambia mpendo uliye mahali hapa, unapomfuata mbeba maono,
I'm here to tell you, beloved, when you follow the carrier of vision,
kama hujaelewa usianze bakia na hujaelewa.
if you do not understand it, do not remain before you understand.
Yawezekana utaelewa kwa mwisho huko.
Probably you might understand later.
Amen, amen.
Amen.
Mambo ya imani kueleweka sio rahisi.
The things of faith, they are hard to be understood.
Isaka akamwambia baba yake,
And Isaac said to the father, Papa, I am seeing the wood and I am seeing the fire.
baba, naona makuni, naona na moto uko nayo. Amen, amen.
Hallelujah.
Mwana kondoo ambao utateketeza ako wapi?
Where is the sheep?
Mbona hakuna sadaka?
There is no offering.
Isaka anaongelea sadaka na baba kwa na sadaka Isaka.
The father is, Isaac is talking about the sacrifice, but the father has the sacrifice.
Kuna vipindi ambavyo Mungu ataruhusu upitie,
There are times that God will allow you to go through, but it's His will.
lakini ni mapenzi yake yeye. Lakini Mungu mwenyewe ana njia ya kupitia.
But God himself has a way out.
Maana jaribu inayotupata sisi ni kawaida ya wanadamu, lakini pamoja na ile jaribu, kila siku Mungu anafanyaka mlango ya kutokea.
Because the test that is coming on us, it is normal to man. But together with that test, every day God makes a way out.
Amen, amen.
Hallelujah.
Sikia jibu ya Ibrahim kwa Isaka.
Listen to the answer of Abraham.
Ibrahimu akamwambia, mwanangu, Bwana atajitolea kondoo.
Abraham said, my son, God will give himself.
Amen, amen.
Hallelujah.
Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yasiyoonekana.
Faith is to have assurance of the things that are not visible.
Katika jaribu hii, Ibrahimu alikuwa anaona kondoo yenye bado haijaonekana.
In this temptation, Abraham saw the Invisible.
Anajua kama Mungu anahitaji ni Isaka.
But he knows that God is in need of Isaac.
Na Isaka aliposikia hayo,
And when Isaac heard that,
akajifariji kwamba Mungu atatoa.
he comforted himself that God will give himself a sheep.
Mungu kila mara anapotaka kujidhihirisha,
Every time when God wants to manifest,
anagusaka kuyavitalumisha roho.
he will touch to what hurts the heart.
Amen, amen.
Hallelujah.
Moyo.
The heart.
Mungu anataka kama moyo.
God wants the heart.
Na hapa darasa ya Ibrahimu
And here the class of Abraham
ilikuwa ni Mungu achimbe moyo wa Ibrahimu,
is for God to offer to the heart of Abraham.
kama kweli Ibrahimu anampenda.
If God wants to see if really Abraham loves him,
Kunaweza kuwa ukweli ya mingi mkinywa yako.
there might be a lot of truth in your mouth.
Tunaweza tukasifu sie wote hapa leo, tunamwambia Papa uko wa bien, unastahili Bwana, uko mwema.
We might praise together here today. And we tell God, you are good. You are worthy, you are good.
Je, Mungu akigusa kumoyo wako utakuwa na uwezo wa kusema kwamba uko wa bien?
If God touches your heart, will you be able to say, God, you are good?
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Isaka ilikuwa ni moyo wa Ibrahimu.
Isaac was the heart of Abraham.
Isaka ilikuwa kila kitu cha Ibrahimu.
Isaac was everything to Abraham.
Isaka ilikuwa ni hitaji ambayo ilikawia kwa maisha ya Ibrahimu.
Isaac was the answer that took long time to be answered.
Na inafika leo Bwana wa kazi anakuambia ninamtaka Isaka.
And it came to a moment. The Lord is saying, I want Isaac.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ni lazima uwe na ile kuelewa
You have to understand
ya kwamba sisi tumeumbwa na Mungu na tuko wa Mungu.
that we are created by God and we belong to God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Yeye anapotaka hitaji adhihirishe upendo,
When he wants to manifest his love,
hatagusa kuna kidogo sana, hata kulomba telefone yako.
he will not touch something small. He will not ask you that which is in your hand.
Anaweza kuambia ile banka yako ya mwisho unategemea,
He might tell you that very last saving.
kama unanipenda unitolee nayo.
If you love me, give it to me.
Je, utaitoa?
Will you give it?
Amen, amen.
Hallelujah.
Tunapitishiwa kwa darasa kila siku
We are going through class every day and we don't understand.
na hatuelewi. Labda niko nataka nikwambie kwamba mpendo uliye mahali hapa,
I want to tell you, beloved, that is here.
Mungu anatakaka ukweli ya moyo wetu.
God wants the answer from our hearts.
Mungu anataka roho yetu tuwe mshuhudie yeye ya kwamba ni mwema.
God wants our hearts to manifest that He is good.
Amen, amen.
Hallelujah.
Na mimi nilitokea hapo walipofika hapo,
And what happens when they arrived, the scripture says
maandiko ananiambia aseme Ibrahimu akatengeneza madhabahu.
that Abraham, he built an altar.
Amen, amen.
Amen.
Alipojenga madhabahu akapanga na makuni juu.
When he built the altar, and he also put the wood on top.
Kilichoshangaza, akamkamata Isaka akampiga kamba,
What was surprising, he took Isaac and tied him up with the rope and put on top of the wood so that he can fulfill the will of God.
akamtia juu ya madhabahu ili apate kutimiza nini? Yaliyo mapenzi ya Mungu. Amen, amen.
Amen.
Hii kitendo ni kitendo ambacho kwa makili ya nyama inaonekana kama ni uuaji,
This action in the physical eyes, it is very wrong.
lakini kwa sababu Mungu ndiye ameamuru,
But because it is God who allowed it,
inapata nguvu ya kutii.
it is getting a way to submit.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen kanisa.
Amen, church.
Mara nyingi Mungu anapotaka kututendea makubwa,
Most times when God wants to do greater things for us,
anaruhusu kwanza sisi tuoneshe upendo kwake.
He will allow us to manifest His love.
Kama Ibrahimu angempenda Mungu, yawezekana angesema hapana, hivi ni vya nguvu na vitia pembeni.
If Abraham did not love God, probably was going to say this is so tough.
Lakini Ibrahimu alijua kwamba Mungu ndiye amenipa,
But Abraham understood that God is the one who gave me.
na kama nataka nimpatie, haijalishi nina thamani gani.
And if I want to please him, it doesn't matter the price.
Watu wengi Mungu amewabariki, lakini inapokuwa kwa habari ya kuonesha upendo kwa Mungu, baraka inakuwa ya mkubwa kuliko Mungu.
Many people, God have blessed them. But when it comes to a point of showing love to God, the blessing becomes greater than God.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kumbuka ulipotoka.
Remember where you came from.
Tizama picha yako ya kale.
Remember your old picture.
Kama wakiileta hapa labda tuje kuposti leo.
If they can bring it, maybe we could not post you.
Lakini Mungu amekutengeneza.
But God has molded you.
Nimekuja kuambia mpendwa, je, wewe ni sadaka iliyo hai mbele za Mungu?
I've come to tell you, are you a living sacrifice in the presence of God?
Kama Mungu anakuhitaji Kama sadaka,
If God is calling you as a sacrifice, will you stand as offering?
je, utasimama kama sadaka? Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Mungu anajua na ana mpango kwa maisha ya kila mtu.
God knows the plan He has for the life of everyone.
Ibrahim alikuwa tayari kwa yote.
Abraham was ready for everything.
Hakujali ya kwamba ni mwana wake wa pekee.
He did not mind that this is my only son.
Kumbuka Mungu Baba katika Yohana 3:16 maandiko yanatuambia, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
Remember the Lord the Father. In John chapter 3, verse 16, the scripture says, For God so loved the world that He gave His only Son, so that whoever that believes in Him will not perish but have eternal life.
hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee bali awe na uzima. Kama Mungu ametoa mwana wake wa pekee, kwa nini sisi wanadamu Mungu anapohitaji kwetu tunafanya makalikile za
If God gave His only Son, why we human? When God needs something from us, we start calculating.
ili tupate jina ya Ukristo ya leo?
For us to have a name of
Kuna mtu ambaye ameacha kiti cha enzi
there's somebody who left the throne in heaven and was hanged naked on the cross, was despised, so that you and I can have honor.
na akatiwa uchi kwenye msalaba, akazarauliwa, ili mimi na wewe tupate heshima ambayo tuko nayo. Amen, amen.
Hallelujah.
Nimekuja kuambia kwamba tujifunze kumtolea Mungu.
I came to tell you we should learn to give to God.
Amen, amen.
Amen.
Watu wengi wanashindwa kumtolea Mungu kwa nini?
Many people fail to give to God.
Wanaruhusu kusikia mawazo ya mwili na damu.
They allow to understand or to hear the mind of the flesh.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kama Sara angekuwa mwanamke wa problemu,
If Sarah was a woman of problem,
yawezekana ile siku angefunga manguo tu wala kumwambia aenda fanya kule na mtoto wake.
probably that day she was going to carry her bags because Abraham did not say he's going to offer the son.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kuna mambo mengine Mungu anataka atende na sie peke mu private, sie na Mungu.
There are things that God wants to do with us privately.
Ukihusisha wengine unashindwa misio.
If you involve others, you have failed.
Watakuambia kwa hata utoe ile baffle ile kanisa.
They are telling you that you want to remove that speaker in the church.
Sauti imesema tayari, nataka utoe hii na hii, lakini wewe unafanya nini?
And the voice has spoken to you. I want you to offer this and that. But what do you do?
Unashindwa kipimo cha Mungu na unapendeza mwili.
You fail the test of God and you please the body.
Amen, amen.
Hallelujah.
Maisha ambayo tunayaishi kanisa,
The life we are living in the church,
tujitahidi yetu yote, mapenzi ya Mungu ikuwe priority.
let us try our best. The will of God should be our priority.
Mungu anaposema tutende jambo,
When God says we must do something,
lazima tuifanyie kazi.
that we should have to do it.
Amen, amen.
Amen.
Mbingu hazikukaa kimya kanisa.
Heaven did not remain silent.
Wakati Ibrahim alichukua kisu
When Abraham held the knife,
anataka kumtundika ama kumchomeka Isaka mwanawe wa pekee,
when he wanted to kill the child,
maandiko yananiambia asema malaika wa Bwana akamwambia Abrahamu, Abrahamu,
the scripture says that the angel of God said to Abraham,
usimtendee mwanao chochote.
do not do anything bad to your son.
Sasa nimeona kama unanipenda na unanicha mimi Mungu.
Now I see that you love me and obey me, God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Mbingu zinatarajia zishuhudie kama unampenda Mungu kweli kweli.
Heaven wants to testify if you love God truly.
Ibrahimu alimpenda Mungu kwa kiwango cha kuua mtoto wake.
Abraham loved God to a point of killing his son.
Ibrahimu alitaka kumuonesha Mungu, haijalishi umenipa hii baraka ambayo umenipa, ikibidi hii baraka niitoe kwa ajili yako, haijalishi nitaitoa.
Abraham showed God that it doesn't matter the blessings you have given to me. If I have to give this to you, it doesn't matter, I will give it.
Ni siri ambayo Ana aligundua alipompata mtoto Samueli, alisema huyu ni wako, umenipa mie, lakini huyu atafanya iliyo mapenzi yako.
This is the secret that Anna understood. When she offered Samuel, said to God that this is yours, you have given to me, but he will do your will.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Sasa umenionyesha kama unanitii na kuniheshimu.
Now you show me that you obey and love me.
Ni wangapi ambao mbingu itashuhudia leo ya kwamba wanapenda mbingu kabisa?
How many people are here and heaven can testify that they love him, they love God?
Tukikuwa tu bize ya nguvu mtauni,
When it is busy in town, the love of God is not manifested.
upendo wa Mungu hauonekani. Amen, amen.
Tuache kudanganyana kanisa.
Let us not lie to each other.
Mungu kila leo anakuwa mtu wa wivu.
Every day God is jealous.
Mungu anapenda nafasi yake ikuwe yake.
God wants his place not to be taken by anybody.
Haijalishi uko mprobleme, ni lazima Mungu akuwe wa kwanza.
It doesn't matter you are in trouble. God must be first.
Haijalishi unapitia furaha, lazima Mungu akuwe wa kwanza.
It doesn't matter you are happy. God must be first.
Ibrahimu alimwambia Baba, wewe ndio wa kwanza.
Abraham told God that you are the first.
Akamwambia hakika unanipenda.
And he said to him, truly you love me.
Tazama nyuma yako kuna mwana kondoo.
Look behind you. There is a sheep.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hii kondoo Ibrahimu aliona tangu zamani.
The lamb that Abraham saw before, when Isaac asked him, where is the offering?
Wakati Isaka alimuuliza sadaka iko wapi, akamwambia Bwana atajitolea.
He said to him, God will give himself.
Hata kama majibu hayakuwa sahihi, Mungu wetu atajibu hapo, maana kazi aliyoianza ataikamilisha.
Even if the answer is not there now, but for those who believe the answer is there. Hallelujah. Because he that began the work, this God never fails.
Huyu Mungu hajawahi shindwa, hataitika ya kwamba Isaka uondoke, na kama anaruhusu vile, sifa ni na yeye Bwana wa kazi.
He will not agree that Isaac must be lost. And if he allows, glory be to him.
Amen, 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 amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Na Ibrahimu alipoona mwana kondoo ambaye mapembe na bana mkichaka,
When Abraham saw the lamb, that the horns are locked into the tree, he went to remove him.
akaenda kumtoa hapo, na alipomtoa hapo akamtoa sadaka iliyo kamili mbele za Mungu.
When he removed him, and he gave him as an offering before the Lord.
Kuna nafasi ambapo utasimama juu ya kumtukuza Mungu, na ulipaswa kukufa mwile nafasi.
There is a place you will stand to glorify God, but you are supposed to die there.
Mungu ataprovide kitu kingine ambacho kitakapa nafasi ya sadaka ya Isaka, ili utukufu mrudilie Mungu.
God provides something else that will give glory to God for offering, for glory of God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Mungu anapokuambia kitu, haijalishi haujaelewa mpendwa, shikilia kubakia mapenzi yake, maana katika mapenzi ya Mungu ndio tunapata majibu yetu yote.
When God tells you something, it doesn't matter you don't understand. Remain in the will of God. Because in the will of God, that's where we receive our answers.
Katika mapenzi ya Mungu ni pale ndipo kunatoka ushuhuda.
In the will of God, that's where we receive testimony.
Amen, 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 amen.
Hallelujah. Amen.
Maandiko yanaendelea kusema, aseme malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu, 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 kwa sababu haukuzuia mwanako wa pekee Isaka, ninaapa kwa jina langu.
The scripture continues to say that the angel of God called Abraham, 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 because you did not stop your only son Isaac, I swear to my name.
Amen, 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 amen.
Hallelujah. Amen.
Acha nirudie nyuma kidogo.
Let me go back a little bit.
Kisha muujiza wa kutendeka wa hiyo kondoo kuonekana,
After this miracle of the lamb, the Bible says that Abraham,
maandiko yananiambia aseme Ibrahimu akabatiza mahali pale.
he named that place.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kuna mahali ambapo Mungu atakufikisha wewe, utapapanga jina kwa sababu ya venye Mungu alifanya.
There is a place where God will arrive. He will give that place a name because of what God has done.
Ibrahimu akasema kuanzia leo hapa pataitwa Jehova Jire, maana ni katika mlima wa Mungu ndipo tumepatia kitu.
Abraham said, from today, this place will be called Jehovah Jireh. Because it is at the mountain of God, that's where we receive something.
Pale kwenye Mungu atakujibia wewe itakuwa ni Jehova Jire.
That's where God will answer you. It will be Jehovah Jireh.
Mungu anakuandalia njia pasipokuwa na njia.
God prepare a place where there seems to be no a place.
Amen, amen. Sijui kama unaenda na Jehova Jire kote ambapo unaenda.
I don't know if you move with Jehovah Jireh where you go.
Yawezekana maisha yako yanachekelewa kila leo.
Probably your life is a laughter.
Yawezekana inaonekana kama wewe ndio Mungu aliacha.
Probably you look like you are the one that God has left.
Ninakuja kuambia ya kwamba darasa ya Mungu itamwita Jehova Jire alete majibu kwa ajili ya maisha yako.
But I've come to tell you that the class of God will call Jehovah Jireh to bring answers in your life.
Jehova Jire atajibu kwa mahitaji yako, na utasema kwa mlima huu Bwana amenijibu.
Jehovah Jireh will answer in your prayers. And you will say, at this mountain, the Lord have answered me.
Kwenye mtu anakuwa analilia, ndio kwenye mtu anakuwa anashuhudia makubwa.
That place where we cry, that is where we testify.
Kama unalilia kwa madhabahu hapa, hapa hapa utashuhudia ukuu wa Jehova Jire.
If you cry to this mountain, here you will testify the greatness of Jehovah.
Hapa hapa utaona mkono wa Jehova Jire.
Here you will see the hand of Jehovah Jireh.
Jehova Jire hatakuacha.
And the Lord will not leave you.
Amen, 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 amen.
Hallelujah. Amen.
Maandiko yananiambia aseme kwa sababu tu Ibrahimu hakumzuia Isaka,
Scripture says, because Abraham did not hold his son,
Bwana akaapa kwa jina lake.
the Lord swore to his name.
Ni lazima mtii Mungu mpaka Mungu akulapie kwa jina lake.
You have to obey God until God swear in his name.
Ni lazima umheshimie Mungu hata kama aksida ishapangwa juu kumaliza.
You have to obey God even if it is planned to finish you.
Juu ya utiifu wako, Mungu anasema hakuna ambaye ataharibika, lakini utukufu wangu utaonekana.
Because of your obedience, God will say, nobody will be destroyed, but my glory will be manifested.
Amen, amen.
Hallelujah.
Usikuwe na maesikizi mpendwa.
Don't have a lot of excuses.
Hii ni mwaka wa kutengeneza.
It is the year of reparation.
Vyenye viliharibika mwile mwaka, ilikuwa hii mwaka vitengamane.
The things that were destroyed last year, in this year, they have to come right.
Jehova Jire lazima aseme.
Jehovah Jireh must speak.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Acha nikupatie mfano mpendwa.
I want to give you this example.
Wakati Mungu anapofanya darasa ya majaribio,
When God makes a class of tests,
usikuwa mwepesi kuanza tomboka.
don't be quick to shout.
Amen, amen.
Hallelujah.
Mungu anaweza kupitia mke wako.
God might go through your wife.
Amen, amen.
Hallelujah.
Akisha na mke wako anasema mimi hapa Bwana.
And your wife says, here I am, my Lord.
Na Bwana Mungu anasema ile TV yako mnyumba
And the Lord says, that TV in the house,
nataka uipeleke kwa pasteri.
I want you to take it to the pastor.
Amen, amen.
Hallelujah.
Baba hayui kama Mungu amesema na wewe.
The wife is not aware that God has spoken to you.
Amen, amen.
Hallelujah.
Sasa utashindwa kumtii Mungu
You will fail to obey God.
na ngoja papa akisema
I am waiting for my husband to speak.
sio vibaya, hapana.
It's not wrong.
Kwa sababu kama ingekuwa ni vibaya, Mungu angemwambia Ibrahimu usiende bila kuambia Sara.
Because if it was not wrong, God was not going to tell Abraham, don't go tell Sarah.
Lakini alijua kwamba hii kipimo hiki ni cha Ibrahimu yeye pekee.
But the Lord knew that this level is for Abraham alone.
Hii kipimo hii sio ya Sara, ako pembeni.
This is not for Sarai.
Amen, amen. Ni lazima wewe Bwana ukuwe na masikio ya kiroho.
Hallelujah. You have to have spiritual ears.
Wakati anakuletea raporo, unakutana kwa TV ilikuwa barikiwa haiko.
When they give you reports and you find that the TV is not there, where is it?
Iko Bwana amesema ya kwamba TV isibaki huku, iende kwa mtumishi.
The Lord says this TV should go to the pastor.
Kama Bwana ni wa kimwili, hiyo siku kinawaka.
If the husband is physical that day, it's a fire.
Lakini Bwana akiwa kama Mungu amesema, yawezekana hii ni ndogo hii haistahili tena hapa, inahitajika kubwa.
But if the husband knows that the Lord has spoken, the husband will understand that possibly this is small TV, we need a bigger one here.
Na ndio matatizo ambayo Ibrahimu angekuwa nayo.
That is the problem that Abraham was going to have.
Lakini kwa neema ya Mungu alimpatia mwenye wanafanana naye.
For the grace of God. But the Lord gave him him that they are the same.
Na hakuna kwa maandiko inasema aseme Sara akamwambia jua ulitaka niuie mtoto wangu iko.
And there's no way the scripture says. And the scripture does not say that you wanted to kill my son.
Sasa mambo ya Mungu kuyaelewa inaomba kwenda pole pole.
But the things of God, for you to understand, you have to go slowly.
Ama unapoishi na mtu mwenye ashikiki,
If you are living with somebody who is not understandable, pray to God so that he can stand right.
muombe Mungu ashikike, ashikamane, asimame sawa. Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Maandiko yananiambia aseme kisha Ibrahimu kufanya vile,
The Bible says that after Abraham did what he did, the Lord swore.
Bwana akalapa. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Huyu ni mtu ambaye alifanya sacrifice ya nguvu.
This is a person who did the sacrifice.
Na Mungu akamwambia Ibrahimu, kwa haya ambayo umefanya, kwa hivyo umenitendea kumtoa mtoto wako,
And the Lord said to Abraham that on this which you have done, because you have done this, giving me your son, I will bless you.
kukubariki nitakubariki. Amen, amen.
Hallelujah.
Utajiri ni wako Ibrahimu.
Wealth is yours.
Amen, amen.
Amen.
Na baraka ya pili ambayo amempatia Ibrahimu, kama ni kuongezeka uzao wako utakuwa kama nyota wa angani.
And the second blessing God gave to Abraham, increase your generation will be like in the stars of the earth.
Amen, amen.
Hallelujah.
Oni kama kuheshimia darasa ya Mungu ni vya bien.
Do you see that to obey the class of God,
Kuna baraka zingine zenye wengine wako wanalilia,
there are other blessings that others are crying for?
wewe utazipata tu juu Mungu alibakia kwa position ya kwanza.
You will receive them because God remained at the position.
Wewe utazipata tu kwa sababu ulisimama na kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu.
You will have them because you stood and obeyed the will of God.
Amen, amen.
Amen.
Ibrahimu alikuwa na mambo mawili ambayo aliyaelewa.
Abraham had two Understood.
Amen, amen.
Amen.
Kama wewe na mimi tukielewa hiyo tutafanya vikubwa.
If you and I can understand this, we'll do greater things.
Kitu cha kwanza ni nini kwa maisha yetu?
First thing in our life
Ni Roho Mtakatifu kama nguvu.
is the Holy Spirit as the power.
Maandiko yanatuambia katika Matendo ya Mitume sura 1 na mstari wa 8 aseme mtapokea nguvu atakapoachilia Roho juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
The scripture says in Acts of Apostles, chapter 1, verse 8, that you shall receive power when he comes upon you, the Spirit of God. You will be my witness.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hautapata nguvu za kutoa sadaka ya maana kama una Roho Mtakatifu.
You will not have the power to offer if you don't have the Holy Spirit.
Amen, amen. Tunapigana kila siku mifuko yetu.
We are fighting every day in our pocket.
Vidole shaiwa 10 rand na sekanti na saa.
Our fingers know 10 rand and 100 rand.
Roho Safi amekwambia leo toa hata sarande basi.
The Spirit is telling you today, give 100 rand.
Tangu mwaka ilianza ni 10 rand tu.
From the beginning of the year, you are offering 10 rand.
Hautaweza kutoa sarande kama una nguvu za Roho Mtakatifu.
You won't be able to offer 100 rand if you don't have Holy Spirit.
Labda ukuwa ulisahau mara uligusa mbaya, unatuka ulitia sarande.
Maybe you touched wrongly and give 100 rand.
Unaofuata Shemasi Erike,
You start to follow the deacon.
nimetia za mingi, naomba change.
I gave too much, I need change.
Amen, amen.
Amen.
Inaomba kupanda kiwango kanisa.
You need to grow
Bila nguvu za Roho Mtakatifu ni vigumu sana kanisa ipanuke.
without the power of the Holy Spirit. It is hard for the church to grow.
Tunahitaji fasi ya mkubwa, lakini tuombe Roho Mtakatifu tumufanane kama Ibrahimu aliyekuwa na uwezo kuleta hata banka yake yote, anasema hii yote naitoa kwa Bwana.
We need a bigger place. But let's pray the Holy Spirit so that we look like Abraham, who was able to bring the savings and say, all this I'm giving to God.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Yawezekana mchungaji naye Roho atamwambia hapana, rudia nayo, Bwana ametoa, Bwana ametoa. Yawezekana.
Possibly the pastor will say, no, go back. The Lord has taken and the Lord has given.
Lakini imani yako kwanza ni mtolee Bwana.
But your faith must give to God first.
Mungu ndio alikupatia na yeye akukuhesabilia uweza ya kutoa.
God is the one who gave to you. And he did not count from you. Now for you to give, you start calculating.
Unafanya mahesabu 1,500, tutashindwa kumpendeza Mungu.
We will fail to please God.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Maandiko ananiambia aseme baraka ya tatu aliyopata Ibrahimu, aseme uzao wako utatawala milango ya adui zako.
The scripture says that the third blessing that Abraham receives, that your generation will rule over the doors of your enemy.
Wakati wewe uko mwaminifu kwa Mungu, descendance yako haitakuwa nalia mbele ya shetani, lakini adui atakuwa anatafuta njia.
When you are faithful to God, your descendants will never cry to the devil. But the devil will look for a way, for the scripture says, they shall come in one way, but scatter in seven ways.
Maana maandiko yanasema watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Kwa mwaka huu jitahidi uwe mwaminifu.
In this year, Sinai, let us be faithful.
Kwa mwaka huu jitahidi usimame sawasawa, kwa sababu utakapotenda hivyo uzao wako utatawala adui zako.
In this year, try to stand correctly. Because when you do so, your descendants will rule over your enemies.
Waliokupangia mabaya wataaibika, waliopanga kifo chako utawazika.
Those who plan evil to you will be put to shame. Those who plan your death, you will bury them.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen. Na baraka ya mwisho aliyoipata Ibrahimu, aseme mataifa yote duniani yatabarikiwa katika uzao wako.
Amen. And the last blessing, that all nations will be blessed in your generation.
Kwa nini? Kwa sababu alitoa Isaka kuwa sadaka.
Why? Because he offered Isaac to be a sacrifice.
Amen, amen.
Hallelujah.
Nataka kumaliza. Isaka anaweza kuwa ni muda ambao Mungu amekupatia.
I want to finish by saying that Isaac might be the time God has given.
Isaka inaweza kuwa ni ile afya yako ya kujivunia.
Isaac might be the health that you have.
Wakati Mungu anakuhitaji kwa ibada ya desert tu, unaona kama maisha itaharibika.
When God is in need of you, in the service of 2 hours, you are seeing that your life will be destroyed.
Amua kumtoa Isaka leo ili Mungu akukubali.
I decide to give Isaac today so that God can accept you.
Mupatie Mungu saa zake.
Give God his time.
Amen, amen.
Hallelujah.
Aliyepanga majira na nyakati ni yeye.
He that offered the time is God.
Mu 24 heures kumpatia saa moja repetition.
In 24 hours to give God 1 hour of practice.
Unasema mie fo nishinde muvichwa.
You say, I have to be at the saloon.
Mbona kuna watu wanaoikala le premier pale 30
But there are people who are from January to the 1st.
abatokaki kusaite.
They don't come out of the saloon.
Me tukiangalia sante yako na yako tunasikia Mungu amekufunika.
But when we look at your health and their health in God has sustained you.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ninakuambia mpendwa, kuna siku Mungu
Will tell you, but for the breath I gave to you, what did you do?
kwa pumzi niliyokupatia ulifanya nini? Tuko leo, kesho hatuko.
We are here today, tomorrow we will not be.
Wale bebangala kwa makaburi walikuwa sasi,
Those who were sleeping at the graveyard, they were like us.
na yawezekana walikuwa matajiri kuliko sisi.
Probably they were richer than us.
Mungu amekupatia hii pumzi ili upate chance ya kubadilisha maisha yako, ili upate kusimama sawasawa na Mungu, ili Bwana wa kazi atakapokuja akutane uko tayari.
God has given you this breath so that you can have a chance to change your life, so that you can stand correctly with God, so that when the Lord comes, he may find you ready.
Mpendo uliye mahali hapa, namaliza kusema ya kwamba tusimame kanisa.
Beloved that is here, I'm finishing by saying, stand church,
Ikiwa unataka kutengeneza maisha yako, ikiwa unataka uwe sadaka iliyo hai mbele ya Mungu,
and if you want to fix your life, if you want to be a sacrifice before God,
ninakualika upite mbele, umwambie Bwana akusamehe.
I'm inviting you to come forward and tell God to forgive you.
Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wao.
Better is the end of a thing than its beginning.
Haijalishi umeanza namna gani, kia maana tu Yesu akikuja uende na wewe.
It doesn't matter how you began. The most important thing, when Jesus comes, you can go.
Kama uko pale unataka kutengeneza maisha yako, ninakuita kwa nafasi kama na hii.
And if you are there, you want to repair your life, I'm calling you at this time.
Yesu anakuita kwa muda kama na huu.
Jesus is calling you.
Hapendi ubakie, anataka uwe tayari.
He does not want you to remain. He wants you to be ready.
Kama uko pale mpendo, unaalikwa.
If you are there, beloved,
Kama unataka kutengeneza maisha yako, maana maandiko yanasema kama mvua ishukavyo kwenye ardhi,
if you want to fix your life, for the scripture says that as the sun comes, as the rain comes on the ground,
hivyo hivyo na neno la Mungu linapokuja linakuja kwa mapenzi ya kutimiza iliyo mapenzi ya Mungu.
and so the word of the Lord comes. It comes to fulfill the will, that which is the will of God.
Kama uko pale mpendo, unaalikwa.
If you are there, come.
Ninakuita kwa dakika mbili kama uko pale, na ikiwa labda hujampokea Yesu, hii ni opportunity ambayo unafungula tu saa hizi.
I'm coming you, I'm calling you. And if you have not received Jesus Christ, there is an opportunity for you today.
Yawezekana leo na kesho sio yetu,
Is that if probably tomorrow we will not be there.
hatujui itatokea kenze.
We don't know what will happen after today.
Sasa mimi nakuambia ukuje utengeneze maisha yako, usiseme ya kwamba nimekuwa haraka.
And so I'm telling you today, repair your life and don't say I was quick.
Tumuige Ibrahimu ili tupate kurithi baraka zilizo kubwa.
Let's learn from Abraham so that we can inherit our blessing.
Tumuige baba wa imani Ibrahimu ili mbingu zipate kutukubali.
Let's follow the Father of faith so that heaven can remember us.
Kama hakuna, nitaenda kumaliza kanisa.
I will close.
Nangoja sana Bwana,
Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi,
kama zamu angoja asu kwa dalili
kwa dalili zote ninaona sasa
kwamba Yesu
kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
nangoja
Nangoja sana Bwana Yesu,
kama zamu
kama zamu angojavyo asubuhi,
asu kwa dalili
kwa dalili zote ninaona sasa
kwamba Yesu
kwamba Yesu yu karibu ya